Na tuko na mama hapa tunazungumza kipenzi cha vijana.
Wacha we.
Uko active?
Yaani mama, hilo mimi litakuwa swali langu la kwanza.
Yaani
Wewe na wale vijana mna nini?
sijui kuna nini.
Hivi unaendaga aje kwa peji ya mama?
Halo.
Kwanza mama anaweza akajibu watu hadi 30.
Kwa wakati.
Mpaka ni watu wanauliza unatumia simu mwenyewe au kuna mtu
Labda AI.
Hii hapa maanake tumjibu nani hapa?
anaiendesha?
Simu za mkononi tena tuwape watu wa kutusaidia kuendesha. Hii inakaaje?
Kuna watu unasikia fulani ana manage account ya waziri au ya fulani.
Hapana. Hapana, huyu nani kaja hapa kalaiki kalaiki. Leo wamelala leo. Leo hawajaliamsha sana, sijui wako wapi.
Leo Ijumaa leo.
Leo watu wako vizuri, wamepumzika.
Binafsi.
Wakilianzisha huko, mbona moto utawaka hapa? Sijui atakuja na lipi tena. Huyu hapa Mwananchi Official hapa anaambia karibu tena Waziri Gwajima, nilishamjibu. Tumuone huyu anaitwa nani? Huyu hapa. Nakwambia leo wamelala. Wana utulivu.
Tutawaamsha hapa.
So inategemea.
Tena
Jamani, amkeni.
Amkeni, waziri yuko kwenye jana na leo.
tukiwa hapo hapo, Mheshimiwa Waziri, kwenye mitandao ya kijamii
Mama kwanza.
Ndio.
inakusaidia kwa kiasi gani kuweza kutekeleza majukumu yako ya kiwizara pale?
Mimi inanisaidia sana. Unajua lazima tuende kidigitali. Hawa watu zamani tulikuwa tukiwafuata kule vijijini, unaita mkutano wa kijiji, sijui mkutano, sijui wa kitu gani. Wengi wao wako online. Yuko ofisini kwake, wewe unaita mkutano wa kijiji. Watakuja sawa wale, ni vizuri kuwafikia. Lakini hata hawa walioko online wafikiwe. Nchi yetu imeshasogeza huduma za mitandao, na juzi tumemwona Mheshimiwa Rais anazindua minara. Ukiweka elimu hapa fulani kwa mfano, unashangaa watu wamefika 20,000 ghafla tu pap.
Yeah.
Hiyo coverage ilivyokuwa kubwa. Jana kulikuwa na kemea swala fulani lilitokea huko mkoani Arusha. Nilijiona tu nimeingia hapa kwenye notification nikaona jamaa mmoja anampiga mtoto, utafikiri anapigana na simba.
Yeah, nimeiona hiyo.
I see. Alafu nikaona watu wanalalamika tu wanajadili pale. Nikaambia huyu mwenye hili swala ni nani? Amechukuliwa hatua gani? Nikasema sasa nafuatilia. Nikatagi polisi hii hapa, nikatagi watu wangu wa wizarani, mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria. Leo unaona views ziko 129,000.
Wow.
Manake serikali inafanya kazi. Je, ningenyamaza tu nikapiga simu? Watu wanajadili huku, tayari wako wengi. Tia neno pale waone kwamba pale walipo serikali na yenyewe ipo. Lazima tuwe karibu na watu. Kwa hiyo inanisaidia kuelezea sera. Ingawa bana ukiwaelezea sera unafikiri views ni nyingi. Hiyo mimi ndo wanisaidie, wana shida gani? Ukasema muongozo wangu hapa nimeleta jamani, wala hawaji. Sasa inabidi kuonyesha kwamba kuna sera na kuna miongozo, uwe mtu wa action. Pale wanapokuwepo kwenye mjadala wao ambao wanaona umewagusa, wewe ndio unapeleka action. Kuonyesha kwamba tuna sera na miongozo ya ufuatiliaji, tuna sera na miongozo ya kutengeneza pia bondi na wananchi, lakini tuna sera na miongozo inayotuunganisha na wizara zingine zote katika kumhudumia wananchi. Lakini kikubwa pale walipo tupo, wao wapo kidigitali na sisi tuko kidigitali. Umeona? Ukienda saizi niseme ziara na kwenda sehemu fulani, niende niwaite wananchi tuongee. Kwani vijana utawaona sasa? Wanakuja watu wazima, umeona?
Yeah.
Walioko majumbani wameenda kuhangaika na maisha yao, vijana wanajitafutia huko, mwingine akafanya kazi usiku, alale mchana, huwaoni. Ndio dunia inavyobadilika hivyo. Hata ukienda nje ya nchi siku za ibada unaweza ukaenda pale usiwaone vijana. Umeona?
Yeah, ni kweli.
Watu wameshapeleka ibada mpaka kwenye kidigitali, mtu anakaa nyumbani. Viongozi wa sasa, maadamu tunaongoza kundi kubwa la vijana, yani tunalazimika kujidowngrade tufanane nao kidogo.
Ni kweli.
Lakini na wao wajue kwamba pia si ni watu wazima na mtu mzima dawa, lakini kuna mahala tukutane ili tuweze kwenda nao sawa sawa. Kwa hiyo mitandao inanisaidia sana.